Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Leo ikiwa ni Julai 10, ni kukaribishe kunako magazeti ya leo uweze kumakinika nasi. Mimi ni Steven Lameck na hii ni Kismaty TV. Tukianza na gazeti la Majira. Moshi mweupe urais Zanzibar wafukuta, kamati kuu yahitimisha yake kuwasilisha mapendekezo yake kwa NEC leo. Wagombea watakiwa kuwa wanyenyekevu taarifa zao zinapojadiliwa. TAKUKURU watuhumiwa rushwa, CCM hapatoshi. Hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Majira. Lakini tukiachana na gazeti hilo na sasa tuangazie gazeti lingine la Mwananchi. Mkwara mzito urais Zanzibar, watoto wawili wauawa, muuaji naye auawa. Habari hiyo tunaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Habari Leo, ukurasa mpya CCM, mambo manne kupaisha kilimo, mrithi wa Shein CCM hadharani leo. Hilo ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo kuna habari za kimichezo ambapo kuna habari inasema mapokezi Simba ni kufuru, hao wakionekana mashabiki wa Simba wakipokea timu yao baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini habari nyingine inasema Simba Queens Yanga vitani leo. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma. Tukiachana gazeti hilo na sasa ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, majina matatu rais Zanzibar kikangoni neki, kamati kuu yakamilisha mchakato wa uchujaji wagombea kupigiwa kura leo. Kijana wa kazi adaiwa kuua watoto wa familia moja, wajane wamlilia Rais Magufuli kunyang'anywa mashamba. Hilo ni gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu katika ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo kuna habari za kimichezo. Sivin aifungia kazi Yanga hapatoshi Jumapili. Niyonzima ainyima usingizi Yanga. Fredi Minziro kituo kinachofuata ni Msimbazi. Lakini kwa upande wa habari za kimataifa, Klopp amtabiria Salah kiatu cha dhahabu. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa nyuma. Tukiachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Wabunge CCM mbaroni kwa tuhuma za rushwa, mmoja akutwa na fedha mfukoni akidaiwa kuhonga wajumbe, mwingine ang'ang'aniwa na TAKUKURU, makada 11 wasimamishwa wanachama. Habari hiyo unaipata ukurasa wa pili, wa tatu na wa saba kwenye gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Habari nyingine nasema kuwa kitendawili mgombea wa urais CCM Zanzibar kuteguliwa leo, nia urais yashika kasi ADC na Chadema. Hilo ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele, lakini katika ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Nipashe kuna habari za kimichezo. Sivini atenga saa 48 hatari, Mbelgiji huyo aeleza wanataka kukamilisha hesabu za msimu huu kibabe, Manara atamba Jumapili hawachomoki. Hilo ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Tuhitimishe kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la kimichezo la Mwana Sport. Kuna habari inasema kuwa bwana tunawapiga Yanga yatibua, lakini habari nyingine inasema shangwe Yanga yatibua shangwe za Simba, Sivini awaka awagomea vigogo, jeshi laingizwa mafichoni. Habari hiyo unaipata ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti inasema Pogba deal, kukiwa na picha ya Paul Pogba mchezaji wa Manchester United. Lakini habari nyingine inasema kuwa Dortmund yasaka mrithi wa Sancho. Mimi ni Steven Lameck na hii ni Kismaty TV. Ili kuweza kupata habari hizi kiundani, tafuta nakala yako mapema ili uwe wa kwanza kupata habari hizo. Ili kuungana nasi, subscribe YouTube channel yetu ya Kismaty TV, share na like. Kwa leo niseme bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.